Hakuna siku sahihi ya kuabudu na wala hakuna mahala sahihi pa kuabudu. Narudia, hakuna siku sahihi ya kuabudu. Ijumaa sio siku sahihi ya kuabudu. Jumamosi sio siku sahihi ya kuabudu, wala Jumapili sio siku sahihi ya kuabudu. Napozungumza siku ya kuabudu, nazungumza tu ile siku ya kukutana. Grace Club tunakutana Jumapili sio kwa sababu ni siku ya kuabudu. Tunakutana Jumapili kwa sababu ni siku ya watu wana nafasi. Basi, sio zaidi ya hapo. Watu wangekuwa na nafasi Jumatatu, tungekutana Jumatatu. Watu wangekuwa na nafasi Jumanne, tungekutana Jumanne. Siku ya kuabudu kwetu sisi, au mimi ninayoamini na ndivyo hivyo ilivyo, ni siku ambayo watu wana nafasi. Ila ukizungumza habari ya siku hasa hii ambayo Mungu ameizungumza katika maneno yake, siku sahihi ya kuabudu inaitwa Kristo. Saba. Saba inatokana na neno maana ya neno asubuhi, saba, ambayo mwisho wa siku nimeleta neno Sabbath, yani siku ya pumziko. Saba maana ni wakati wa nuru, wakati wa asubuhi. Kwa hiyo wakati wa asubuhi halisi ambayo ndio siku hasa ya kuabudu ni Kristo, anaitwa Yesu. Huyo Kristo unaingia ndani yake. Ukiingia ndani yake, umo ndani ndio unakutana na hiyo siku ya kuabudu, siku ya kupumzika, siku ya Sabato ambayo iko ndani ya Kristo, ambayo ukisoma kwenye Waebrania 4 anasema sisi tulioamini tunaingia katika ile Sabato, tunaingia katika ile pumziko. Kwa hiyo pumziko tunalozungumza hapa ni Kristo, au ibada tunayozungumza hapa ni ndani ya Kristo. Kwa hiyo wakati wote ukiwa ndani ya Kristo, wakati wote uko kwenye ibada. Iwe Jumatatu uko kwenye ibada, iwe Jumanne uko kwenye ibada, siku zote tuko kwenye ibada. Lakini siku ya kukutana kwenye kuzungumza haya maneno, kujifunza na nini, ni siku yote tu ambayo mtu anakuwa na nafasi, basi anaweza tu akakutana.
Kwa mafundisho zaidi ya Mzee wa Neema, tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook ni Spirit Word Ministry na YouTube Saa ya Neema TV. Pia usikose kutazama Top TV Plus. Kila siku utajifunza maneno ya uzima kutoka kwa Mzee wa Neema, Pastor Ceasar Masisi. Top TV Plus inapatikana kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kupitia kingamuzi cha Star Times cha Antenna channel namba 116, Continental Decoder channel namba 29 na TV Cables ambazo zinapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Top TV Plus, kilele cha mafanikio.